إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Taqwa Allah ndiyo hitajio letu na tumainio letu siku ya Kiyama, siku kubwa sana ambayo Allahu azza wa jal ameieleza katika sura mbalimbali, na katika suratu Zukhruf akaeleza namna Kiyama kitakavyobadilisha hali. Wapendanao watakuwa baina yao pana uadui, waliovutana katika shari wakasukumana Jahannam, sasa watanyosheana vidole. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, wale wote wanaopendana baina yao wao kwa wao siku ya Kiyama patakuwa na uadui, ila waliopendana katika takwa. Na wale wengine ambao penzi lao lilikuwa katika msingi wa kufru na maasiya au zina ziliwaeka karibu na madanguro na vikao viovu katika mabaa, au wale ambao wamesukumana katika shari, hawa wao watakuwa na uadui. Urafiki umemalizikia katika uadui na shari na balaa. Allahu azza wa jal, siku ya Kiyama hali ni mbili tu, alkhawfu walhuzn, hofu na huzuni, au alamnu walfarah, amani na furaha. Ulipoambia kwamba kuna sirat, kuna janna na jahannam, kuna alba'th wan-nashr, kufufuliwa, kuna alhayatu aljadida, uhai mpya wa milele, ili uwe ndio hukumu na natija na matokeo ya uhai mfupi wa dunia. Tulipoambia haya waliamini, aya zetu waliziamini, waliamini yaliyowatangulia kabla ya uwepo wao, namna dunia ilipoumbwa na Adam alipoanzishwa, na chuki ya shaitan na Iblisi dhidi ya Adam na kizazi chake, chuki endelevu na historia ya kutisha ambayo asiyokuwa makini nayo itamdhuru historia hiyo, kwa sababu hakuamini vizuri au hakufuatilia. Pana uadui wa adui asiyemuona amemwandama ili amdhuru. Na wasiojisalimisha duniani wataenda kujisalimisha ndani ya Jahannam. Na Allah anasema hawa waliokuwa duniani wana jeuri, wana vitimbi mbalimbali na mbinu, mbona leo wamejisalimisha? Malakum la tanasaru, mbona hamtiani nguvu leo mkawa mkoa moja dhidi ya Mola wenu na adhabu mliowekewa? Mbona mmekuwa laini mbele ya malaika azabania? Mbona mnaongozwa kwenye Jahannam kwa makundi mnakubali? Kwa sababu mmezidiwa nguvu. Bal humul yawma mustaslimun, bali wao leo wamejisalimisha. Lazima wajisalimishe kwa sababu wamezidiwa nguvu. Marafiki wabaya waliopendana baina yao na wabaya wenzi wao watatenganishwa nyoyo zao, na itakuwa ugomvi ndani ya Jahannam, na ni haki ugomvi huo, ugomvi ndani ya adhabu. Lakini watafanya nini? Ndio washafikishwa huko. Waja wema kwa wema wenzi wao na wabaya kwa wabaya wenzi wao. Hata katika kufufuliwa wanadamu watakapowekwa mbele ya Allah azza wa jalla watatenganishwa wabaya. Wamtazu lyauma ayuha almujrimun, leo wabaya jitengeni, kaeni upande mmoja. Oh, tayari hiyo ni ishara mbaya ya kutisha. Wabaya wanawekwa upande kwa sababu hawana haki na hawana thamani ya kuchanganyika na waja wema, na wabaya wao kwa wao wataungua wakiwa pamoja. Na nidhara, maonyo juu ya waja waovu, zinatajwa adhabu zao, na ndiyo kazi ya mitume, rusulan mubashirina wa mundhirin, na ndiyo kazi za ulama na warithi wa mitume, al-indharu wa tabshir. Basi Allah baada ya kuwataja hao, aya zilizofuata akasema innal mujrimin fi adhabi jahannama khalidun, hakika wale wabaya watakuwa katika moto wanaungua, na humo watakaa milele. Makelele wanapiga, moto wenyewe unanguruma kwa sauti ya kutisha. La yufattaru anhum, hawatopunguziwa adhabu hiyo, hakuna punguzo la adhabu. Wa hum fihi mublisun, na wao humo watakuwa wamekata tamaa. Na neno mublisun Limetokana na neno Iblis. Iblis kaitwa Iblis kwa sababu qanata min rahmatillah, kashakata tamaa na rehema za Allah, na adhabu yake kali kuwazidi wote. Basi na hawa watu wa Jahannam, neno lilokuja katika aya hii ya 75 ya Zukhruf, wa hum fihi mublisun, wamekata tamaa. Abalisa, wamekuwa wao abalisa, ambao ni wingi wa neno Iblis, kama ilivyokuwa Iblis waliyemtii, wote wanaungua pamoja. Wama dhalamnahum, wala hatujawadhulumu sisi, walakin kanu humu dhalimin, lakini wao ndo walozidhulumu nafsi zao. Si wamewatafuta marafiki wabaya, wakasikiliza mabaya, wakaona mabaya, wakashiriki kwenye uovu. Wanadau ya Malik, na watasema wamwite Malik ambaye ni msimamizi wa Jahannam, malaika huyo. Pana zabani au 19 wanaosimamia watu wa Jahannam, wana nguvu, wanatisha, ghiladhun shidad, na mkubwa wao ni Malik. Watasema ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, Mola wako atumalize tena tufe, bora tufe, hii adhabu hatuiwezi tena. Qala innakum makithun, atasema nyinyi humo mtakaa milele, hakuna kufa humo. Laqad ji'nakum bilhaq, wa yaqini tulikuleteeni haki, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu haki mlikuwa mnaichukia. Salaha muitaki, waovu mlitafuta wabaya mkawakumbatia. Sasa leo ndo hayo maisha yenu. Am abramu amran fa inna mubrimun, lakini wao wanafanya vitimbi, wakiambiwa haya ndo kwanza wanatengeneza vitimbi, wanafanya kaid. Basi na sisi tunafanya vyetu vikubwa zaidi, tunapindua vitimbi vyao. Kama wao wanafanya shari, sisi tunaipindua shari yao, na adhabu yetu ni kali zaidi. Sisi nubrimu aladhab wa nuhkimu aluquba, tunaitengeneza vizuri adhabu, na duniani tumewatayarishia kichapo na adhabu ya hali ya juu. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, au wanadhania kwamba sisi hatusikii siri zao na minong'ono yao. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, tunasikia vizuri minong'ono yao juu ya uovu na maasiya, na mijumbe yetu iko nao wanaandika, lakini kwa sababu hawaoni na wamekosa sifatul ihsan ya kupata hisia kwamba Allah anatuona na malaika wako na sisi katika kila sekunde. Kwa kukosa hilo ndo wanaendelea na mabaya yao. Tunamuomba Allah tujalie katika wale marafiki wema walioambatana katika kheri, wakaambiwa ingieni janna nyinyi na azwaju wenu tuhbarun, na tusiwe katika wabaya hawa ambao adhabu yao haipunguzwi bali inazidishwa kila siku, na kifo hakipo bali milele itaendelea katika balaa. Iyadhan billahi min dhalik. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا قريب يا مجيب، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم املأ قلوبنا محبتك، اللهم املأ قلوبنا بمحبتك وتوحيدك والإخلاص لك يا أكرم الأكرمين. اللهم افتح علينا باب الصيام والقيام، اللهم ارزقنا الاستقامة والرحمة حتى نلقاك وأنت راض عنا غير غضبان علينا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين، وارض عن الصحابة أجمعين، واجعلنا معهم يا أكرم الأكرمين في أعلى الفردوس وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإخلاص والثبات، ونعوذ بك من الرياء والسمعة، ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم اجعلنا على ما كان عليه الرسول وأصحابه. اللهم اجعلنا بسنته مستمسكين وبسنته معتصمين، ونعوذ بك من خلاف الرسول وشقاقه يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.